Kusema maradhi hayo yatamuua. Atatoka tena kitandani mwake. Hata rafiki yangu mkuu ambaye nilimtegemea, ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka na kuanza kunishambulia. Ee Mungu unionee huruma, unipe nafuu nami nitawalipiza. Pia nitajua kwamba umenifadhili, ikiwa adui zangu hawatanishinda. Utanitengeneza kwani natenda yaliyo sawa. Utaniweka mbele yako milele. Asifiwe Mungu wangu wa Israeli. Asifiwe sasa na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ee Bwana, uniponye roho yangu, kwani nimekukosea.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu.
Yu tayari daima kusaidia wakati wa taabu. Kwa hiyo
Tulio imara katika imani tunapaswa kuwasaidia wale walio dhaifu wayakabili matatizo yao. Kila mmoja wetu anapaswa kumpendeza mwenzake kwa wema, ili huyo apate kujijenga katika imani. Maana Kristu hakujipendelea mwenyewe, ila alikuwa kama yasemavyo maandiko, kashifa zote walizokutolea wewe zimenipata mimi. Kristu alitupenda na ametuondolea dhambi zetu kwa damu yake.
Ametuondolea dhambi zetu kwa damu yake. Ametushirikisha ufalme na ukuhani, ili tumtumikie Mungu. Ametuondolea dhambi zetu kwa damu yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo alitupenda na ametuondolea dhambi zetu kwa damu yake.
Bwana amekuja kutusaidia.
Sisi watumishi wake, ameikumbuka huruma yake.
Moyo wangu.
Wamtukuze, wamtukuze Bwana. Inashangilia, inashangilia, inashangilia Mwokozi wangu. Roho yangu inashangilia, inashangilia, inashangilia Mwokozi wangu. Mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaacha waende mikono mitupu. Amepokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake. Kama alivyoahidi wazee wetu, Abrahamu na Siku zote na milele. Amina. Moyo
Bwana
amekuja kutusaidia sisi watumishi wake, amekumbuka huruma yake.
Mungu Baba yetu atupendaye ayajua mahitaji yetu yote na hututunza kwa imani na matumaini. Tusali.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Mwanao Kristo aliteseka kwa ajili ya kanisa, uwe faraja kwa Wakristo wote watakaoteseka leo usiku.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Uwaponye na uwatulize wagonjwa, uwatie nguvu kwa ushindi wa msalaba.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Uwe karibu nasi, ee Mungu Mwenyezi, kwa kuwa wewe peke yako ndiye uwezaye kutuokoa na maovu na mikasa inayotuzingira.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Utuimarishe saa ya kufa, ili tufe katika imani yako.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Uwafikishe marehemu kwenye mwanga wako, ili wapate kufarijika mbele yako.
Baba, utuwezeshe kutulia katika upendo wako.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana Mungu, tueleweshe mafundisho yatokanayo na mateso ya mwanao, ili sisi katika umoja wa Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Asante studio. Asante.